Bwana Ndimu Mwananchi.
Namti na bwana
Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele linaandika CAG afukunyua mazito TANROADS.
CAG afukunyua mazito TANROADS. Umesema CAG afukunyua mazito TANROADS.
CAG afukunyua mazito TANROADS.
Ushawahi kufukunyua Salma?
Kunyua.
Yani
Mfukunyua unajua?
Fukunyua.
CAG na yeye atupe tu mzigo wote kabisa.
Ah,
Kila siku anatoa kidogo
Kidogo kidogo. Kuna
mtalemewa.
kidogo, inakuwaje?
tofauti kubwa sana kati ya 1 mara 3 na 3 mara 1.
Mtalemewa.
CAG anatufanya tusilale.
Unajua tofauti kati ya 3 mara 1 na 1 mara 3?
Alafu sasa cha ajabu, 2 mara 2 ni 4. 2 jumlisha 2 ni 4.
Ndio.
2 mara 2
Nne.
4.
4. 3 jumlisha 3.
6.
Sasa ndio atajua kwa nini kafukunyua CAG, kwa sababu 3 mara 3 ni 9.
Bwana aeleza ilivyopewa miradi ya mabilioni.
Ngoja.
Tutende tena.
Ndio tunaingia kwenye mfukunyuku. Sasa ni washukuru mwananchi. Kwa sababu mimi kwa mfano Chazi ungekuwa mhariri hapo kwenye ufukunywaji, wewe ungetumia title gani? CAG
Achimbua,
achimbua. Yako nyepesi. Yako nyepesi.
Ya kwako?
Ngoja mabonye kwanza.
kwa sababu kuna kufukua na kufukunyua.
Huu ni mfukunyuku.
Yani I can imagine CAG namna ambavyo anapokea simu.
Kutoka kwa nani?
Aho we.
Unajua kwenye
Salma, ungekuwa mhariri wa Mwananchi hapa kwenye ufukunyuku ungeweka nini?
Aya Mungu, unajua hili neno ambalo Mwananchi wametumia, unajua ni nadra sana kusikia kwenye magazeti.
Haki ya Mungu. Sasa unajua Mwananchi wananata na biti.
Ufukunyuzi huo.
Wananata na biti vizuri.
Kafukunyua.
Aya Mungu.
Wananata na biti. Wewe ungetumia neno gani?
Bwana CAG.
Ngoja, wakati unawaza.
Mimi ningeandika CAG atifuatifua mazito TANROADS.
Nani? Mhariri.
Ah, mbona jepesi.
Bwana hiyo nyepesi.
Hiyo nyepesi kutifua.
Mm.
Mimi sasa ningekuwa mhariri wa Mwananchi. CAG aisasambua TANROADS.
Ala.
Ah.
Kana kwamba.
Aya Mungu.
Kurasa za magazeti.